Hapa ni uhakika. Yaani ni tofauti na kule chini. Kule kwanza kulikuwa ni uhaba wa maji. Lakini hapa tunaona ni uhakika maji ya kutosha, alafu kumepoa.
Na pamepoa.
Na watu wengi. Yaani mambo ni mazuri kabisa.
Ngoja, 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 subiri. Hebu nionyeshe kwanza.
Sasa kuonyesha nini?
Ah, hapana. Narudi kule kule. Wewe si tumeongea tumeelewana kwamba umejipanga. Nionyeshe ndo niingie ndani.
Kidawa, kidawa.
Hivi kumbe wewe unijui eh? Nionyeshe.
Yaani unaona una masi.
Unionyeshe mimi. Subiri wewe Ndimbwe. Subiri kwanza. Sawa. Ndimbwe mimi hamna kitu najali kama afya yangu. Alafu unionyeshe mimi kwa ndani siingie. Wewe kumbe unijui.
Sasa kidawa na muonekano wangu mimi shida iko wapi?
Ah, wewe usinipotezee mimi muda, muonekano wako mimi haunihusu. Afya yangu ni bora zaidi. Sijui unanielewa. Huna mimi kwa ndani siingii. Alafu unanipotezea muda. Siku ukijipanga ukiwa kisawasawa utanitafuta.
Kidawa. Kuna vitu vingine vya kuweza kukaa chini na kuongea. Sasa hatuwezi kuzungumzia hapa. Twende basi tukaongelee ndani.
Ah, subutu wewe, mimi kwako siingii. Nionyeshe ndo niingie.
Sasa ni mambo gani hayo unayaleta bro?
Mambo gani yapi unayoyaleta? Mimi nilikuangalia nikajua una elimu kumbe una chochote. Wewe unanipotezea mimi muda wangu. Tumekubaliana vizuri. Tunakuja afu unaanza kunigeuka.
Sawa, sasa ina maana sasa tumetoka kote huko tunakuja kulumbaniana hapo uwani?
Mimi sigombani na wewe, si kitu kidogo nionyeshe kama una si basi au kuna kingine.
Sio ustaarabu lakini huo.
Usiniambie mimi sio ustaarabu, wewe unaniamini mimi?
Ndio.
Ah, sawa, wewe unaniamini lakini mimi sikuamini wewe. Alafu mimi najipenda ndugu yangu, usinione hivi, mimi najipenda. Afya yangu ni kitu changu cha kwanza. Alafu nikuulize, hivyo unanipenda kweli?
Hayo mambo sio ya kuzungumzia hapa, njoo tuzungumzie ndani.
Basi nilinde, nilinde kama unanipenda. Na mimi ndio kwako nishakwambia siingii. Alafu usinilazimishe. Ushanipotezea hapo muda wangu mimi.
Tuambie.
Poa.
Ah, ingia ni ile.
Nakuaje? Niliwahi kurudi bana. Kama nimejipumzisha tu hapo ndani nasikia sasa kelele, mizozo.
Ah.
Vipi, kuna shida?
Hamna shida bwana.
Mm.
Kwani kuna shemeji yako hapo?
Mm.
Eh.
Ah.
Okay.
Sasa hamna shida.
Ili mwanaume vipi?
Mimi niko ndani.
Hivi samani kakangu, sawa? Samani kakangu. Hapa kuna shida tena sio ndogo. Huyu bwana huyu tumetoka naye huko tulipotoka wangu wangu mpaka hapa. Akinithibitishia kwamba kajipanga kila kitu kiko sawa. Haya, sasa hivi nadhani mwenyewe unajua dunia sasa hivi magonjwa ni mengi.
Yeah.
Tunafika hapo na mimi basi nithibitishie, nionyeshe, nijue kweli umejipanga. Hana.
Sasa kumbe ina maana mnachozozania ni kitu kidogo namna hii.
Bro bana, usiogope bana.
Jomba, sikiliza. Sikiliza jomba, nikwambie. Sawa. Sasa hivi katika hii dunia kuna mambo haya mawili. Kinga au kupima. Kama unajua hujapima, kwa nini usitumie kinga? Hmm? Haya, unamwamini vipi huyu? Na yeye atakuamini vipi wewe? Eh?
Lakini bro, sasa kwa mara moja tu shida ilikuwa iko wapi?
Unafeli, unafeli, unafeli sana rafiki yangu, unafeli. Ila nikwambie kitu.
Sasa huku ndo kunizalilisha sasa huku.
Ebu, kukuzalilisha nini? Si ungejipanga.
Fedhea hizi, sasa hii ni fedhea sasa.
Kwa dunia yote hii hujui kama watu wanatumiaga kinga.
Sasa mpaka kuwafaidisha watu mtu akasikia.
Ah, ebu bwana mimi. Ebu Ndimbwe.
Baki moja hii, inaweza ikakusaidia. Ila siku nyingine kuwa makini. Okay, kazi njema.
Poa. Twenzetu.
Wapi? Na nani?
Sasa uhakika huu hapa.
Ebu tena unikome wewe. Nani anataka kimoja? Shika adabu yako.
Ndio.